Yes, kipindi ni Sisi na Wao. Mimi hapa ni Bully Chandi. Kipindi cha Sisi na Wao tunaweka mada moja mezani, alafu tunaijadili katika pande tofauti. Tuambie hawa wanasemaje na hawa wengine wanasemaje. Je, ni sisi tatizo au wao ni tatizo? Mada yetu ya leo mezani ni kuhusu ghasia na purukushani na yule mtafaruku unaotokea ndani ya usafiri wa umma almaarufu kama daladala. Je, tatizo ni nani? Ni wao madereva au tatizo ni abiria au tatizo ni makonda? Tujue nani tatizo. Tutaenda kuwahoji, tusikie maoni yao wakisema nani ni tatizo.
Aha, kwa majina naitwa Mudi Dunda. Mimi ni dereva.
Mimi ni conductor.
Mimi kama abiria.
Mimi nasimama kama dereva.
Naweza nikasimama kama abiria.
Mimi ni kondakta wa daladala.
Kuna malalamishi mengi yanayotokea ndani ya daladala kati ya hizi pande tatu au mbili, hasa hasa abiria na wale wamiliki wa daladala. Unahisi nani tatizo?
Kiufupi, kwanza binadamu wote hatujakamilika, kila mtu ana makosa yake, kila mtu ana mapungufu yake. Cha pili pia sisi makondakta tunazaulika sana kutokana na kazi yetu tunayofanya ya ukondakta. Hatujasoma, tuonekana walevi, ila hali ya kuwa muda huo tunapakia abiria wengi wao ni walevi, watukana matusi. Mtu anaweza kutukana tusi la mama yako kwenye gari. Kwa hivyo changamoto zipo kote kote, na abiria pia wanachangia kwenye changamoto hizo mtafaruku hapa na pale. Abiria nao wanachangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu abiria anaweza akapanda gari na elekezi 400, yeye akatoa 200 afu akasema si hapo tu, wakati muda huo mafuta yamepanda bei. Ukimwelekeza kwa taratibu, wewe usinisumbue nini matusi hayo, ndio inatokea changamoto, mara ukamkunja huyu, mara ukamkunja huyu. Ndio hivyo bosi wangu.
Kwa hiyo changamoto zipo kwa watu wote.
Changamoto zipo kwa watu wote. Yaani na sisi pia baadhi ya makondakta wenzetu hawana kauli nzuri kwa abiria. Abiria anaweza akapanda hajui kuna mzazi wake, kuna mkubwa wake, hamna ye matu, yani lugha chafu anaongea. Kweli hiyo hatukatai, wapo, ila na abiria pia wanachangia. Wanapanda kwenye magari wamelewa. Wababe wao, anaweza akapanda kwenye gari anashuka sikupe nauli, mada yako anakufahamu sana. Kwa ndio hivyo, na sisi tunakutwa na adha kubwa sana.
Changamoto zipo, ni tatizo kubwa sana ni Makonda. Makonda santemu wanaleta mambo ya jeuri jeuri. Konda unaweza kumpa tena hela, afu baadaye anakudai tena. Kwa pale lazima mgombane. Kwa hiyo naona changamoto kubwa sana, Makonda ana matatizo makubwa sana tafuta na abiria.
Makonda wana matatizo makubwa sana.
Sana. Afu maneno ya jeuri. Sisi tuko wapole sana kwa sababu lazima tulipe. Mtu anaweza kumlipa tena hela afu nakudai tena ya pili. Kwa mimi sina hela nyingine, bado mimi nimekulipa hela. Wewe hujanilipa, nimekulipa hela. Mwisho wa siku mnashikana, mwisho wa siku watu ndio hivyo lakini. Lakini mimi naona kwamba changamoto kubwa sana ni Makonda wana tatizo kubwa, tafuta na abiria.
Tatizo linakuja kwa abiria. Abiria anakuwa rafiki yako pale gari ikiwa nzima inamfikisha mahala husika. Yaani umemtoa mjini umemfikisha Mikese salama. Lakini gari linapoharibika tu kwa upande wao tayari inakuwa ni changamoto kubwa, ni tatizo.
Kwa hiyo abiria yeye anakupenda kwa sababu yupo sehemu salama na atafika kwa wakati.
Bila wasiwasi wote hapo atakuwa rafiki yako. Lakini abiria umefika njiani, gari imeharibika, shingo inaanza ile. Yaani anaangalia gari ya nyuma ili ashuke. Na kama hujachukua nauli yako ndio imekula kwako.
Ndio maana mnachukua nauli mapema.
Nauli mapema. Ndio maana konda anaambia kata mabawa mapema, kwa sababu ukishamchanja mabawa yale basi aruki, hata ndege ukimnyonyoa mabawa yale ataruka kweli.
Tatizo la kwanza kabisa, hawataji vituo. Na hata kama ikiwa wanataja vituo, sometimes unakuta konda anakuwa na kisirani, si anamka vibaya, anamka na mambo yake huko. Unaweza ukajikuta wewe ni mgeni, sawa? Labda unamwambia nashuka kituo fulani, unakuta anakupitiliza, alafu in short sehemu hiyo wewe ni mgeni. Kwa pia napata mimi changamoto abiria. Na tatizo la pili kwenye chenchi, unaweza kukuta umetoa hela afu anakuambia hujatoa hela, anakuzingua, aidha kupiga makofi, yani kama ule uonezi yani.
Abiria na shilingi 300. Abiria ukinapomwambia sasa katika siti inabidi wewe usimame apande abiria wa shilingi 1000 hataki, wakati huo umemsaidia kwenye gari. Unaambia inabidi wewe usimame ili abiria wa shilingi 1000 apande, anakwambia hujanisaidia wakati nimekupa hela. Wakati ukiangalia wewe umefanya msaada, unaweza kutokea ugomvi na kondakta, purukushani hapa na pale. Kushtaki polisi. Akaenda kushtaki polisi, anakwambia kapoteza simu, kapoteza hela. Unakuja pale akipiga mahesabu pale calculation inaweza kaja hata milioni 1, inabidi umlipe dereva. Sasa kiukweli hivyo changamoto na nilio abiria wanatupa changamoto kubwa sana katika kazi zetu. Kingine abiria inakuja katika mizigo. Abiria anaweza akapanda tu mzigo na nguo za watoto, Akaeka nyuma ya buti. Kondakta unajua katika kushusha, kwa sababu kondakta naye ni binadamu, anaweza akausahau mzigo chini. Ikitokea mzigo umesahaulika, abiria yani akupi ule umoja wa kusema tutafute wote mzigo. Yani anachokwambia tu bwana, mzigo wangu mle una kibegi, sijui anataja gharama ya vitu viko ndani. Lakini yani hatoi ule kusema bwana, ule mzigo wangu ni mdogo, labda ni nguo za watoto, ili naomba tusaidiane kutafuta ili tuupate. Yeye anaenda kituoni, anaenda kushtaki mzigo wangu umepotea, thamani labda 700,000. Mnapokuja kutafuta mzigo ule umepatikanika katika kituo, mnakuja kukuta nepi za mtoto na nini. Ukifika pale ukija kumpelekea abiria anaanza kusuasua, anakwambia mimi mzigo wangu ulikopo sio huu, hii mzigo wangu uko na hela. Ni bwana, kiukweli abiria ni wema anapofika salama, ila anakuwa sio wema wasipofika salama katika shughuli zao. Ni hivyo
Sawa, sasa mnahakikishaje usalama wa mizigo yao kama hivyo inapotea na vitu kama, mnahakikishaje ili isipotee na matatizo kama hayo yasijitokeze?
bwana, cha kuhakikisha yani in short hiyo lazima sisi tukutane nayo, kwa sababu kinachokuja mzigo huwezi kuufungua. Shida inapokuja, kwa sababu mtu anapofunga mzigo wake kwenye begi, kusema ufungue niangalie ndani kuna nini na nini, ni issue. Utachukua utafunga nyuma ya buti. Na abiria wengi wanaposafiri lazima awe na mizigo. Huwezi kumwambia eti mtu utakuwa usafiri tu wewe kama wewe, hakuna, haiwezekaniki. Kwa sababu hata buti limetengenezwa kwenye gari kwa ajili ya mizigo. Ila sasa inapotokea mzigo umedondoka, na kingine tunakuja hapo kwenye mzigo, kwa sababu abiria anaweza kama mzigo mkubwa begi, unaambia bwana begi inabidi ulipie hata shilingi 2000. Ah, mimi siwezi kulipia, mimi nasafiri mimi kama mimi. Buti hilo lipo kwa ajili ya mizigo yetu. Ila ikitokea mzigo umepotea anahitaji alipwe. Sasa hapo kweli kuna changamoto kubwa.
Abiria muda mwingine katika mfano sisi tunapanga foleni kama hivi, si ndio? Kwa abiria mwingine unakuta kwamba akija pale akiona gari nyeupe haina hata abiria, utamkuta anakaa pembeni, anasema kwamba gari haijajaa, haina watu, siwezi nikaenda. Na muda mwingine akikuta kwamba level city gari imeenea, anakuambia kwamba sisimami. Kwa hiyo ni changamoto kama hizo yani.
Hii makosa ya abiria kutosema kwamba hana nauli kamili mapema, au ana hela kubwa, akifika kituoni ndo anatoa ile hela kubwa, huwa inawaumiza vipi ile?
Inaumiza kiasi kubwa sometimes mpaka unaweza kumwachia abiria nauli hela akaondoka nayo, kwa sababu asubuhi unaanza kazi asubuhi hauna hata 100 mfukoni, ndo unaanza kupakia abiria, unatokea abiria watano, kila abiria anakupa 10,000. Katika 10,000 moja uchukue 400. Muda huo mkononi una 50,000 ya abiria watano. Katika hiyo 50,000 abiria yako, hela yako wewe shilingi 100, shilingi 1,000. Inakuwa mtihani sana kwenda kuomba chenchi, na ukiangalia chenchi inasumbua. Inafikia kipindi sasa mpaka unamwachia tu abiria, bwana nenda potelea pote, nitapata muda mwingine. Kwa sababu
Na inawezekana wakawa wanafanya makusudi ya abiria
wapo wanaofanya makusudi. Wapo wengi wanafanya makusudi, kwa sababu mimi kuna abiria hadi leo bado nimemkalili kichwani kwangu. Hajawahi kupanda kwenye gari akanipa 500 wala 1000. Ni hela yani akipanda kwenye gari hela yake ni 10,000 tu kila siku 10,000, mpaka nashangaa huyu mama 10,000 hii kila siku vipi? Au huyu mama kawa bukula, changamoto za nani hadi inafikia stage kwamba ile hela yake mimi simchukulii. Nikimwona 10,000 mama change sina utanipa kesho. Basi hivyo yani.
kwa madeni sasa.
Yani bora ipite tu, maana kila siku wewe unanipa 10,000, kila siku 10,000, alafu ukiangalia mimi ndo naanza shughuli sasa hivi. Mfukoni mwangu sina hata 100 mbovu, ndo naanza kazi. Maana hakuna conductor ambao anamka na hela kutoka nyumbani amke na hela kazini. Dereva ataniambia mimi namuibia.
Makonda analalamika kwamba nyie abiria mnaingia na nauli dusko, hamtoi taarifa mapema. Alafu mkiambiwa mnafoka, na muda mwingine chenchi mnakataa kuacha ile kugombania mia, ile mia abaki nayo nani? Abaki nayo konda au abaki nayo abiria?
Mia usumbufu mia bila abeki na abiria, kwa sababu sometimes Makonda wanadharau.
Usumbufu wa namna hiyo
Kwa sababu unasikia kwamba watu wanaingia na disco. Mimi sija kupanda afu nikaingia na disco. Mimi naingia langu kwa sababu ninaposafiri najua kwamba unasafiri sana fulani. Naenda Kionda, najua kwamba kwa nauli yangu nayo natoa hela. Muda kutoa hela nampa hela yake, sija kula kwa nipunguze ano. Kwa sababu na yule hii ni kazi kama kazi nyingine. Mnaelewa? Ile kazi kama kazi nyingine.
kama
Siwezi nikazala kazi ya mtu. Kwa naingia na chinji yangu kamili. Na kama mia kibaki basi naweza nikasema ah basi poa family life. Mia kitu gani? Hivyo yani.
yani shilingi 100 huwa mara nyingi huwa mnaikosa. Sasa pale inakuwaga nani amwachie mwenzie shilingi 100? Wewe umwachie yule umpe alipie 300 au wewe alipie 500 yeye shilingi 100. Hii unaisemaje?
Hapo bwana, kwa sababu unajua bosi wangu abiria so, nauli elekezi si 400. Abiria anaweza kuja kwenye gari na 300 ukampokea leo nampakia na 300 yake. Ila kesho atakuja na 500, wewe muda huo shilingi 100 huna. Ukimwelekeza bwana shilingi 100 mia kukupa wewe sina, matusi tayari. Wakati muda huo jana alishapanda gari kwa shilingi 300 ukachukulia fare. Leo wewe umefemea hauna 100 ya kumpa. Ndio shida kubwa hapo. Kwa hiyo hapo Ni changamoto hiyo, kila mtu aangalie upande wake. Na sasa ukiangalia maisha yamekuwa magumu hapa. Mimi kondakta siwezi kuachia shilingi 100 na wewe abiria hawezi akaachia shilingi 100, watakwambia wewe unaenda kununua kiberiti, zimeenda zimekuwa ni mtihani bosi wangu.
Pia kuna hili swala la Makonda kusema kwamba nyie abiria mnadharau kazi yao.
Hizo ni changamoto pia, kwa sababu ujue sio Tanzania ndio tabia yetu kudharau kazi ya mtu mwingine. Unajua kitu, inawezekana mimi sina kazi lakini nikamdharau mwenye kazi. Mimi nakafanya nipo sehemu nafanya kazi mshahara hata 80,000 laki. Kondakta ambaye anaingiza kwa siku 10,000 ambao kwa mwezi anaingiza 300,000, mimi kanya nikamdharau kutokana na mazingira wanayojiweka. Yaani shida kubwa ni mazingira. Makondakta wanajiweka mazingira ambayo sio rafiki, mazingira machafu, mazingira ambayo hata mtu mwingine akimuona ni rahisi kumdharau. Kwa hivyo nafikiri.
Abiria inawezekanika ukampakiza akataka kushuka long parking. Yaani anataka ashuke sehemu anayohitaji yeye. Unaweza kumwambia bwana hapo hatushushi. Ningehitaji kupanda ningepanda. Sijui nini, unajua ile kauli zao. Unaambia mimi nilikupandishia wapi wakati mimi nipandishia stand. Mimi sio ya kupandishia long parking. Sasa yeye abiria atataka ufosi, yani sehemu anataka yeye umshushe. Sasa pale ndo ugomvi. Yeye na conductor. Bwana sisi hapo hatushushi, inabidi ushushi, inaweza katoka kauli za matusi na nini, vurugu. Ila mara nyingi sana kauli chafu wanatoaga abiria, sio makondakta. Kwa sababu conductor anamnyenyekea abiria ili apate hela.
Abiria. Sawa. Na pia hapo kwenye long parking huwa hamshuki, ila sometimes nyie madereva mnaweka pembeni kuwapakia, ila kuwashusha.
Sasa inatokea hivi, nikipakia, nikikamatwa, mimi mwenyewe nitajua kama nikipigwa 30,000 nitalipa kwa sababu uzembe wangu, ila nikikushusha mimi nitakuwa mpuzi. Yaani hiyo ipo kweli automatically. Kwenye kupakia mimi mwenyewe napakia. Hata nikikamatwa faini 30 nitalipa kwa sababu mimi mwenyewe uzembe na kweli natafuta hela. Lakini sasa kwenye kukushusha wewe, nikikushusha wewe utaondoka, mimi nabaki na mavi. Kwa hiyo kweli hapo hapana.
Ninapoona abiria najua ni pesa. Kwa hiyo nitachukulia ile ni tamaa. Kwa hiyo nitasimama sehemu ambayo sio sahihi, sababu nachukua abiria. Sasa unajua napata pesa. Ila kwenye kushusha ndo nitaangalia sehemu ya usalama nikushushe.
Kwa hiyo ni tamaa ya pesa.
Tamaa ya pesa tu, hakuna kingine kusema ukweli. Ila tunavunja tu sheria kutokana na tamaa hiyo ya pesa.
Kuna tatizo ila nyie kutaka kushushwa kituo chochote. Kwa kuwa mnapandaga kituo chochote, basi mnataka mshuke popote, sio vituo maalum. Hili unaliongeleaje?
Hilo sometime lipo, lakini kwa kuelewa mtu abiria. Kwa mfano hapa inaitwa Masika. Kwa ndo namwambia kabisa niko kanisani bana, naomba unishushe wapi? Masika. Kitu kinaeleweka. Ukishushwa sehemu zingine hapo sio kwamba na sipo na kituo. Hii ni makosa mengine, hii ni makosa, sema makosa ya abiria kutokuelewa. Lakini kwamba mtu ambaye unaelewa, naomba nishuke kanisa. Kanisa unakuwa kuna kituo. Naomba nishuke wapi? Masika. Kuna kituo. Hapa roundabout hamna kituo.
Kuna ile kauli nyie mnaitumia ile msaada.
Msaada. Kwa hiyo msaada ni kitu, maana msaada ni kitu ni dharura. Kwa hiyo dereva mwenyewe atake au asitake.
Mnaomba msaada wa kuvunja sheria.
Yule msaada kuvunja sheria. Hiyo haupo kabisa, kwa sababu ile ukisema popote traffic ya kukushika unaweza ukalipa fine. Kwa hiyo uelewa mwenyewe dereva pamoja na konda wake.
Yaani kwa siku hiyo hiyo ambao umetoa nauli na chenchi yako unatakiwa uipate. Ila ukikubali kwamba uipate kwa siku nyingine, chukulia mawili, kuipata au kuto kuipata.
Kwa hiyo akiacha nauli
Kwa hiyo achukulie mawili, akaipata au asiipate, kwa sababu mimi huwezi nikakukumbuka, mimi napakia abiria wengi. Kwa hiyo kujua kwamba ni wewe uliacha chenchi siku nyingine ni vigumu sana. Naweza sina kumbukumbu, naweza nikakumbuka, inategemea kama nikikumbuka na mimi moyo wangu mimi uko vizuri, basi naweza nikakulipa chenchi yako, au nikiona kama nimekaza na achana na wewe.
ni kweli. Na swala la usafi huwa analalamika makonda wenu huwa si nadhifu.
Ndio yale yale, yani makonda wasiojitambua lazima wawe wachafu sana. Kwa hiyo yani konda asiyejitambua anaidharau kazi yake. Lakini konda anajitambua lazima anaiheshimu kazi yake. Wengi, asilimia kubwa ya makonda hususani Morogoro hapa wako rafu sana. Mimi naona wako rafu sana. Hata madereva wapo rafu.
We konda wako vipi?
Mimi konda yangu iko smart kwa sababu mimi mwenyewe smart. Leo sipo rasmi tu, lakini ukikuta rasmi navaa suti niko vizuri. Sema gari yangu nimeacha gereji ndio maana unaona nipo private. Lakini ukinikuta mimi naendesha gari yangu na suti imekamilika, konda yangu ana suti imekamilika, ili niepukane hata na smarta. Kwa sababu smarta ni changamoto. Kama hujavaa suti unapigwa 250,000, ni nyingi.
Kuna hii changamoto ya daladala kujaa na dereva bado unaweka pembeni unaongeza abiria. Wanakuambia wewe dereva vipi huoni kama tumejaa hivi? Kwa nini mnafanya hivi?
Mafuta yako juu sana. Mafuta yapo juu sana. Sasa ukisema uende Level City, mimi nilifanya kazi Zanzibar. Zanzibar ni Level City. Wao ndio maisha yao, yani usimamishi. Yaani abiria hata akiona gari anakaa hivi pembeni, asogei.
Lakini kiukwetu tushazoea mazingira yetu kwamba lazima usimame mchongoma ile, yani mpaka ile ngingingi, yani ndio maisha yetu huku. Kwa hiyo tunasemaga gari haijaa, ila kujaa kwa gari ni pale abiria anapoingia pap, mwana hapa mimi siwezi kupanda. Yaani hana pa kupita, ndio gari imejaa. Lakini sisi gari akianza kuingia, yani akipisha kichwa akapita, kichwa akapita, haina shida.
Kwa hiyo unaweka tu pembeni.
Sisi tunaweka ukiona mbele, ila abiria atakataa mwenyewe kwa sababu mimi siwezi kupanda, gari imejaa. Abiria aseme yeye, sio sisi. Sisi tunatafuta hela. Kama unavyokuambia mafuta yamepanda, mabosi wanataka kipande, tunahitaji posho tuondoke nyumbani, tuna familia, maisha kama hayo. Sisi tunapokimbiza gari sio kama sisi hatufi, na sisi tunakufa kwa sababu tuna moyo, tuna damu, tuna kila kitu. Kwa hiyo wasichukulie kwamba nyinyi madereva hamfi bwana, nyinyi nini, ndio abiria wanakuaga na wao, yani wanakuaga hivyo. Wanatulaumu sana sisi kwa kuhusu kwamba labda sisi tukipata ajali hatufi, kwamba dereva anaruka, sio dereva ni. Kuna ajali zingine dereva anakufa, abiria wanapona. Hilo lipo. Kwa hiyo kila kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Abiria inabidi watambue hii ni kama kazi kama kazi zingine. Unajua mimi naye tunasaidiana. Yaani mimi nikisema namsaidia abiria nitakuwa nakosa, na abiria akisema anasaidia mimi anakuwa anakosa. Kwa sababu abiria sehemu ya kupanda pikipiki 5,000 anapanda kwenye gari kwa shilingi 500. Ina maana mimi nimemsaidia wakati huo na mimi yeye ananisaidia, kwa sababu 500 ukiwa katika gari labda naingia abiria 30 inakuwa shilingi kama 10,000 na ngapi? Kama 10,500 sijui kitu kama hiko. Sasa kwa hiyo ina maana mimi na abiria tunasaidiana. Kwa hiyo inabidi tuweke ushirikiano, tuwe marafiki. Mimi nahisi kati ya dereva, conductor, abiria wawe marafiki kwenye kazi. Tuna hivi na kama nahisi kama tutakuwa tunaelewana kwenye kazi kati ya conductor, dereva na abiria, kazi inaenda vizuri.